Kama unaandika, kichwa cha somo letu asubuhi na mchana wa leo ni uaminifu wa Mungu. Uaminifu wa Mungu. Na lengo la somo hili asubuhi na mchana wa leo ni kulikumbusha kanisa juu ya uaminifu wa Mungu kwa watu wake, ya kwamba kamwe hataacha kuyashikilia maneno yake na ahadi zake kwa watu wake, hata wajapopita katika shida na changamoto za kila namna, yeye atalisimamia neno lake kuhakikisha kwamba anawalinda na kuwatunza sawasawa na ahadi yake, kwa sababu sisi ni uzao mteule wa kifalme na Baba yetu Mungu wetu ametuzaa mara ya pili, na kwa namna hiyo lazima tabia ya kiungu ya uaminifu ionekane ndani yetu. Kamwe hata kwenda kinyume na ahadi yake. Kila alichokiahidi kwako na kwangu atakitekeleza vile vile sawa sawa na ahadi yake. Lakini pia sisi wenyewe lazima tuwe waaminifu kama Mungu alivyo mwaminifu. Na kila mtu utaona anasema nataka mtu mwaminifu, nataka mwanaume mwaminifu, nataka mwanamke mwaminifu. Usifikiri ni jambo rahisi. Kama ni taasisi inaajiri watu, inasema nataka watu waaminifu, nataka viongozi waaminifu. Lakini sio jambo rahisi kupata mtu anayeitwa mwaminifu. Mungu asifiwe sana. Unaweza ukaona changamoto mbalimbali katika nchi mbalimbali, katika taasisi mbalimbali, swala la uaminifu limekuwa shida kubwa. Kama unasoma ripoti za CAG kila mwaka zinaonyesha mabilioni ya fedha yameibiwa, lakini huko huko yanakoibiwa kuna Wakristo wapo. Aidha wameshika wizara, wameshika idara na wanahusika na project mbalimbali. Wizi unatokea wapi kama uaminifu upo? Uaminifu katika ndoa na mahusiano ni changamoto kubwa kwa taifa leo hii.